Sabri Zamil Almendhry.
Wallahi Allah ukimwomba atakupa. Juzi, leo juma ngapi leo? Jumatatu. Jumamosi kama sikukosea, Haram waliswali salatu istisqa. Unajua hivyo? Madina, Makka waliswali salatu istisqa. Wakaomba mvua. Jana kumenyesha mvua kubwa sana Makka. Kubwa sana jana. Yani waomba Jumamosi, Allah wateremsha mvua hapo hapo. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia biladu tauhid ya akhi. Ndani ya haram aomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hata haikupita siku mbili siku tatu, siku hiyo hiyo jioni mvua yateremka. Ukiangalia sasa utaona clip kule haram kumejaa maji. Jamaa wasafisha maji sasa. Na kote mji mzima wamiminika mvua. Wewe kaa tu hapa hapa. Kwamba wewe unataka nini? Na Makina Road pale utapata, pumbavu. Alafu wewe enda. Aomba nini? Aomba mifupa. Au pengine ni mtanga, hakuna tena hata mtu pale chini. Mtu enda pale aomba. Amuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amwacha yule ambaye ana uwezo juu ya kila kitu. Hunalika daa Zakaria rabbahu. Na wewe soma katika Qur'an kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Angalia kuna mahali mtume yeyote ameomba maiti. Soma suratul Anbiya. Uangalie mitume walikuwa wakiomba vipi. Soma Qur'an. Utafahamu kuwa hawa mabwana wapoteza watu vibaya sana. Kuna watu maskini wapotezwa. Mtu enda kumwomba maiti jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamwomba maiti mtoto, pengine mwenyewe amekufa maskini, akuja aliwa mtoto mpaka akafa. Wa hakadha yafalun. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu, muombe wallahi atakupa, muombe. Kuwa mkweli katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakupa subhanahu wa ta'ala.